Taarifa yake Mtumwa Pongwa ikisomwa studio na Lilian Kidahia. Mkazi wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu wilayani Kahama ambaye ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA amefariki kwa kupigwa jembe kichwani na watu wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakati akishangilia ushindi wa chama chake. Tupate taarifa zaidi.
Kizungu kata ya katika kijiji cha Ngomango kata ya Sera na Edita Nuru. Masanduku manne ya kupigia kura. Masanduku kwanza ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 7:05 usiku katika kijiji cha Ngokoro kata ya Bukomero wilaya ya Kahama, hii ni katika halmashauri ya Ushetu, bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la Simeo Isaka na umri wa miaka 42, yani Msukuma, akiwa anashangilia ushindi kwa wagombea wa chama cha CHADEMA dhidi ya wagombea wenza wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya uwenyekiti wa kijiji cha Ngokoro kilichopo katika kata ya Bukomero niliyotaja hapo juu, alijeruhiwa kwa kupigwa na jembe kichwani na watu watatu. Marehemu alifikishwa kituo cha polisi cha Kahama na kupewa P3 kwa ajili ya kupata matibabu na alipelekwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Kahama akawa anaendelea na matibabu. Lakini leo ilipofika majira ya saa 4:30 akawa wakati anaendelea kupata matibabu akawa amefariki dunia. Kwa jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta watuhumiwa watatu ambao wametambuliwa kufanya tukio hilo. Lakini pili, katika kituo cha kupigia kura cha Majengo kilichopo mjini Kahama, wananchi wadhaniwao kuwa ni wafuasi wa chama cha CHADEMA waliandamana na kuzingira kituo hicho na kusababisha uvunjifu wa amani, huku wakitaka kumdhuru msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kituo hicho. Hali hiyo ilipelekea kutawanywa na jeshi la polisi kwa kutumia mabomu, lakini pia watu 11 wamekamatwa kuhusiana na hizo vurugu. Lakini pia katika kituo cha upigaji kura cha Kitangiri kilichopo kata ya Kitangiri, tarafa ya Shinyanga mjini, baadhi ya wafuasi wa chama cha CHADEMA walizingira kituo hicho na kuanza kurusha mawe, na ni wakati ambapo wasimamizi wasaidizi waliokuwa kwenye kituo hicho walipotaka kutangaza matokeo. Hali hiyo ya sintofahamu na iliyoleta uvunjifu wa amani ilipelekea jeshi la polisi kutumia nguvu za ziada na kadiri kwa ajili ya kuwatawanya au wafuasi na kurudisha hali ya amani.